SACCOS hii ilianzia katika mikoa Dayosisi ya Kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, lakini kwa sasa tuna matawi 8 yakienea mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Tabora.
Wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, wenza wa wanachama na watoto wao, watumishi wa Wizara ya Nishati na Madini,
SACCOS hii toka kuanzishwa kwake ina miaka 28 ikihudumia jamii na
wanasema ex TANESCO, yaani wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi TANESCO na kuhamia kwenye taasisi mbalimbali.
imehudumia jamii ambazo zina uwezo mdogo kiuchumi hadi jamii zenye uwezo mkubwa kiuchumi, ikitoa huduma zake kuanzia mikopo ya shilingi 100,000 hadi mikopo ya shilingi milioni 750.
Makundi mengine ni lazima wapate idhini ya bodi ya TANESCO. Wao wameongeza shilingi 15,000 kwa mshindi wa kwanza na wameweka shilingi 10,000 kwa mshindi wa pili. Mpaka sasa mshindi wa kwanza tunayo 145,000, na mshindi wa pili ataibuka na shilingi 10,000.
Mikopo hii imegawanyika kuanzia mikopo ya mwezi mmoja hadi mikopo ya miezi 36.
Maua yao TANESCO tafadhali wapewe.
Na mikopo hii tumeitoa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, elimu, ufugaji na usafirishaji. Kwa hiyo tunafanya shughuli zetu za kuhudumia wanachama katika kila eneo, na bidhaa hizi tunazipata pia kulingana na changamoto tunazozipata sokoni, na wateja wetu wanapohitaji bidhaa tunaifanyia utafiti, baadaye tunaweza kutoa huduma hiyo ili kuweza kukidhi matakwa ya wanachama wetu. Wanachama walioko katika chama hiki wanafaidi chama chao, kwa sababu unapojiunga na chama moja kwa moja unakuwa ni mmiliki, maanake unakuwa shareholder, na chochote kinachozalishwa na chama kinakuwa ni mali ya wanachama. Baada ya kutoa fedha zinazopatikana, tunatoa gharama za uendeshaji na mwisho inabaki ziada, ambayo ziada ile inakuwa ni mali ya wanachama. Tunawarudishia wanachama kwa njia ya gawio na kwa njia ya faida juu ya akiba zao na amana zao. Wito wangu ni kwa jamii nzima iweze kujiunga na vyama vya ushirika zaidi ELCT Northern Dayosisi SACCOS ambayo inaweza kukuhudumia popote, na tunaweza kukuhudumia popote kwa sababu tumeweza kupanua huduma zetu kidigitali. Tunaweza kupata huduma yetu kwa njia ya simu ya kimtandao, na pia unaweza ukapata fedha yako popote ulipoiweka kwa kutumia simu yako ya kiganjani au ukatumia ATM. Kwa hiyo tunatumia ATM kwa wale wanachama wote ambao wameweka fedha zao na wako mbali na ofisi. Kwa hiyo kujiunga na ELCT SACCOS hakuna wasiwasi, na kwa sababu nyingine ni kwamba unaweza ukaweka akiba yako popote ulipo, kwa sababu tunatumia benki zilizoko nchini. Unaweza ukaweka fedha katika benki unayoitumia, aidha ukaweka standing order kwamba kuorder benki kwamba waweke akiba au amana au kufanya marejesho kwa kupitia akaunti tulizonazo katika benki mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa Mwanza, unapokuwa Mtwara, unapokuwa Dar es Salaam, unapokuwa Tabora, unaweza ukatumia huduma za ELCT vizuri bila kupata tatizo lolote. Wananchi wote tunawakaribisha kwa ajili ya maelekezo au kwa ajili ya kutaka kupata elimu zaidi, na tuna namba ambayo ni ya bure. Unaweza ukapiga 08 007 503 01. Popote unapopiga hii namba unaweza ukapiga bila kuchajiwa chochote, na hii tumeiweka pia ili kuweza kuimarisha huduma zetu tunazozitoa katika jamii hii ya Watanzania.
Kwa jina naitwa Jeremia Wilfred Chaki, ni afisa miradi wa masoko wa ELCT ND SACCOS.
Hili hapa 100,000 itoe ushiriki wa Juhudi tafadhali.
Kwanza nipende kuwajulisha Watanzania wote, ELCT ND SACCOS imefanikiwa kuhudhuria maadhimisho ya Sudi kwa miaka mitatu tokea alipoanza kuadhimishwa hapa Tabora.
Naomba hiyo 100 ije kabisa. Kwa hiyo utaniambia utaenda ulikwenda banda gani,
Na katika maadhimisho yote ambayo tumeweza kuhudhuria hapa Tabora, kimekuwa ni chama cha kijamii cha kwanza ambacho kimeweza kupata pongezi kwa viongozi mbalimbali ambao walipitia katika banda letu hapa mkoani Tabora.
alafu utatuambia ulichosema. Bado una nafasi ya kujirudia, bado una nafasi ya kujitoa
Wa kwanza alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye Alipita kwenye banda letu mwaka 2021 na kukipongeza chama kwa namna ambavyo kinafanya shughuli zake na kutoa huduma zake kuanzia watu wa hali ya chini mpaka watu wa hali ya juu, na alikiasa chama kiweze kufungua matawi nchi nzima ili kuweza kutoa huduma hizi kwa Watanzania wote. Na ndipo chama chetu kiliweza kufanya mapinduzi mbalimbali na kuweza kufungua matawi, na hapa Tabora tulifanikiwa kufungua tawi kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini sio hivyo tu, katika miaka mingine yote ambayo tumekuwa tukihudhuria maadhimisho haya, viongozi kama waziri wa kilimo na manaibu waziri ambao wamepita katika banda letu walikuwa wakitupongeza sana kwa namna ambavyo tulikuwa tukifanya shughuli zetu na huduma ambazo tumeendelea kuzitoa hapa. Kwa mwaka wa 2023 Sudi ambayo imefanyika tena hapa Tabora, chama chetu kimeendelea kufanya vizuri na ukiona umati wa watu wanafika kuuliza huduma ambazo mnazitoa ni kwa namna ambavyo tulijipanga kuhakikisha kwamba kila mwana Tabora aliyefika hapa au yoyote ambaye atakayehudhuria hapa Tabora tunahakikisha tunamsikiliza, lakini pia tunahakikisha kwamba lile ambalo anahitaji kulipata kama taarifa kwa chama anazipata kwa usahihi. Na ndio maana viongozi wote wa chama kwenye level ya bodi, level ya management wako hapa kuhakikisha kwamba kila atakayefika kwenye banda anapata taarifa sahihi ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Na hii imewachagiza sana watu wa Tabora na wale waliofika kwenye banda letu kujiunga kuwa wanachama. Kila tunapohudhuria maadhimisho haya, chama kinapata wanachama wengi. Na kwa namna hiyo ofisi yetu ya Tabora imeweza kuwahamasisha wanatabora kufungua tawi na kuweza kuweka akiba zaidi ya milioni 267 kwa tokea tawi hapa Tabora limefunguliwa. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kukopesha zaidi ya milioni 400 kwa wanatabora kwa kupitia tawi la Tabora. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba tumeweza kusukuma uchumi wa mkoa wa Tabora kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Kwenye uchumi tunasema multiplier effect ya milioni 400 inaweza ikawa zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo tunaendelea kuwaasa wakazi wa Tabora ambao tawi liko hapa, lakini wale wote ambao tunapata kupitia vyombo vya habari tunawakaribisha popote walipo, wanaweza wakapata huduma zetu kwa namba ambazo pia unaweza kuzipiga na kupata huduma zetu. Lakini sio hivyo tu, mwaka huu imekuwa ni surprise kwa wenzetu ambao wameandaa Sudi ya mwaka 2023. Kwa mwaka huu tumeendelea kufanikiwa kupata tuzo, na tuzo hii inasema kwamba ELCT imekuwa ni chama ambacho kimeweza kutoa kuwa ubunifu wa huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo hii tuhakikishie Watanzania wote ambao wanakifuatilia chama cha ELCT ND SACCOS kwamba huduma ambazo tunazitoa ni huduma bora, lakini sio huduma bora tu, tunahakikisha kwamba tunakwenda kuyagusa maisha yao ili waweze kunufaika na zile huduma ambazo tunazitoa, kama jinsi ilivyo msingi wa ushirika kwamba ni kumwezesha mwanaushirika kujikwamua katika hali duni ya maisha, lakini kupata hali ambayo ni bora katika maisha yao.